Saa ngapi mwenzako? Nimechoka, afu nikitikisika hivi naumia siku.
Ni mwenyewe naumia vile vile. Tulia sasa. Hebu sikia, hebu ongea taratibu.
Mbona
Amesema kuwa amekuja kwangu kuja kusuka.
mbona naona ni maswali mengi yanayohitaji majibu mengi zaidi. Yaani hayupo kwako.
Basi itakuwa tumepishana tu njia, hamna shida.
Sikiliza, ameondoka hapa asubuhi na sasa nikiangalia ni saa 6 mchana. Maana yake kuna masaa 5 hapo katikati. Vipi? Yaani huu mtaa wote tunakaa hapa, inaweza ikachukua masaa 5 kufika kwako. Kuna kitu unanificha na unakijua exactly kabisa. Huyo ni rafiki yako. Sasa naomba nipate ukweli kutoka kwako.
Hamna kitu Shem.
Hebu sikiliza, katika siku ambazo nimechafukwa, mojawapo ni leo. Naomba uniambie ukweli, unajua nini kuhusu mke wangu? Una taarifa ipi kuhusu mke wangu? Amekwenda wapi? Kwa nani? Kufanya nini?
Hapana.
Nikwambie kitu, uko ndani kwangu, uko kwenye maya yangu. Nikiamua kukuua kwa sababu ya vitu ambavyo unavificha moyoni mwako, huwezi kuongea na mimi, hakuna atakayejua. So I will kill you unless you tell me the truth. Ongea ukweli.
Sawa Shem, nitakwambia kila kitu. Kila kitu nitakwambia. Sawa Shem, nitakwambia kila kitu. Ila tafadhali usinipige.
Sikiliza, mimi sio mtu wa kupiga wanawake. Nimekutishia tu ili niweze kupata majibu yako. Kwa hivyo nahitaji uongee ukweli, ila ukiongea uongo nitafanya kama kile ulichokiwaza. Niambie ukweli.
Yaani, na usimwambie pia kama nilikwambia, tafadhali.
Okay,
Yaani, unajua Mona ni mwanamke fulani hivi ambaye yeye kutoka na wanaume tofauti tofauti haoni shida. Mara nyingi anavyokuaga kuwa anatoka huwa afikagi kwangu, huwa anaenda kwa mabwana zake. Lakini samahani Shem, kama mmoja wapo ni bodaboda yako, baadhi ya majirani zako na watu tofauti tofauti anakuwa na mahusiano nao, na pia anatumia hiyo kwa sababu anajua ana udhaifu wako ya kuwa unampenda na huwezi kumwacha, na ndio maana anakufanyia vituko vyote hivyo. Ni hivyo tu Shem.
najua mke wangu ni malaya, najua mke wangu anatembea na wanaume wengi sana hapa mtaani. Najua hata hiyo habari ya kwamba anatembea na bodaboda ambaye tunamsaidia. Najua hata hiyo habari ya kwamba anatembea na bodaboda huyu ambaye namtegemea na kumwamini kwenye familia yetu. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Gari inapokuwa inatembea, nyuma huwa inafunga spare tire.
Ikitokea dharura, anatoa tairi moja, anafunga ile spare. Gari ambayo haina spare tairi haiwezi kulitoa ile tairi moja kwa sababu itashindwa kutembea. Italitembelea vile vile hata kama ni bovu. Sasa kitu ambacho sitaki kabisa kuja kukusikia ukiongea tena ni kuhusu mke wangu. Najua kila kitu. Najua hii tairi ni bovu, lakini naendelea kutembea nalo kwenye ndoa yangu. Najua kabisa sina minzi nyingine ya kupata mwanamke mwingine ambaye nitampenda kushinda ambavyo nampenda mke wangu. Sasa unakuja kunichonganisha. Sikiliza,
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala, mabegi ya usiku na macho ya woka, kila kona wanajua kabla alfajiri. Mtaa unavuta pumzi, kila mmoja nasikia maneno yasiyosemwa yanazunguka hapa, wanasi.
Mtaalamu. Bwana mtaalamu, kwa kweli yani sielewi hata sijui nimekutwa na nini. Yaani ule muda ulioniambia kwamba nije, yani nimejikuta nimechelewa, yani hata sijui kitu gani kilichonikuta mtaalamu.
iwe mwanzo na mwisho kuletea habari hizi. Na wewe ni msaliti. Unataka kuongelea vibaya rafiki yako, unataka kujaza maneno mabaya kuhusu rafiki yako. That's nonsense. Get out of here. Toka!
Usinifokee. Shemu, usinifokee. Nafanya yote haya kwa sababu nakupenda. Nakupenda.
Napendwa.
Sasa mtaalamu, hebu nakuomba unisaidie katika hili, manake sielewi hata nafanyaje. Kaniwahi mtaalamu. Nasemaje? Halo? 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 Hello? Hi? Anakata.
Tulia. Unaniumiza.
Sasa mpenzi wangu haitoki na nikikazana inauma.
Basi subiri, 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 subiri. Tulia, tulia, tulia. Subiri. Mbona tulia, unaniumiza.
Sasa mpenzi wangu mimi
Tulia basi. Unaenda wapi basi? Sikia Mona, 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 subiri, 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 subiri.
hamna. Sasa Steve, mimi nitakaa hivi mpaka saa ngapi mwenzako? Nimechoka, afu nikitikisika hivi naumia Steve.
Ni mwenyewe naumia vile vile. Tulia sasa. Hebu sikia, sikia. Hebu jitoe taratibu taratibu.
Steve, mimi naumia Steve.
Mke wa mtu sumu. Mke wa mtu sumu. Mke wa mtu sumu. Au mumeo ndo kayafanya haya?
Hamna, mimi sijui Steve, ila kiukweli mimi nimechoka, nataka nitoke Steve, mimi siwezi.
Sasa ukitoka unaniumiza, mbona unaniumiza? Sika.
Basi sawa, mwite hata jirani aje kutusaidia Steve, mimi nimechoka.
Jirani gani? Jirani gani? Wewe unafikiri jirani gani aje sisi tunajizalilisha mbona? Mbona sisi tunajizalilisha sasa?
Steve, mimi nimechoka, naumia kiukweli, yaani nimechoka bana.
Jirani. Jirani. Mudi. Mudi.
Vipi jirani? Nyie subirini kwanza nyie. Kishaumana huko tulieni kwanza. Lakini jirani vipi tena?
Jirani.
Ehe.
Hebu angalia namna ya kunisaidia. Sielewi inafanyaje Mudi.
Binti, hebu jitoe kidogo. Hebu toka. Binti. Tayari. Tayari kimemlamba mtu jamani. Alikuokotee mawe. Kwa hiyo tayari kisha kulamba hapo.
Sikia, sikia.
Ehe.
Hebu fanya kitu. Naomba unisaidie.
Baba, na wale mimi tu. Huko Chamber Squad hivi. Ni wengi. Majirani wote nyumba wote 16 wote wamekuja pale, mimi ndio niko huko afu nje kwa 15. Wote wako pale mlangoni wanasubiri tu kuona pale. Wanatembea cha kawaida. Ego tite jirani, ego tite. Baba Steve, epo wake za watu leo kimekulamba maskini Mungu cheki sasa binti watu atoki, wewe utoki, umekula ukaliwa. Kaa boda boda tu yani, kaa nikulie. Maskini. Pole.
Hata kama una mtaalamu she, naomba nisaidie.
Baba.
Nataka nitoke, nimechoka Mudi, naumiza.
Baba. Pambana naye. Maana mimi sijui mganga, sijui shehe, sijui mchungaji. La kusaidia ni hili tu. Nifungue mlango baki wazi, wote waingie ndani washuhudie waone. Ego tite, ego tite kimekulamba. Baba, niko pale nje asubuhi natoka nje unasema tokaje si la kujivuta hizi. Ego tite, majirani.
Unaacha kunisaidia unaela. Mudi. Mudi. Fanya hivyo basi, fanya hivyo.
Majirani, majirani, njoo majirani. Njoo
Nilikwambia Steve mimi, unaona yote yanayotokea kwa sababu yako.
Nipande nyuma yako twende, barabara inajua jina, kofia yako vumbi la asubuhi na tabasamu la kuiba moyo. Wewe ucheki kwa raha, ukisema shika vizuri, mtaa wote wanageuka, ukipita shida zinasahaulika. Pole pole usiku usiingie,